Leo tunafanya kazi ya uzinduzi wa dawati maalum ambalo mara nyingi inaitwa kliniki. Dawati maalum la kusikiliza masuala mbalimbali yanayohusiana na ardhi. Katika ardhi kuna mambo mengi, na dawati hili malengo yake ni mengi. Watu wengine wanaweza kudhani kwamba tuko hapa kwa ajili ya migogoro tu. Hapana. Tuko hapa ili kuweza kupata huduma zote ambazo zingetolewa na idara ya ardhi ndani ya ofisi ya ardhi. Huduma za utoaji wa hati, huduma za ulipaji wa kodi ya ardhi, na huduma hata kama ni za kubadilisha hati, taratibu nyingine. Lakini pia wale wenye changamoto ya migogoro ya ardhi watasikilizwa na hatua zinazostahili zitaweza kuchukuliwa. Kwanza nataka niseme mkoa wa Mara ambao una ukubwa wa square kilomita za mraba 30,158, asilimia 36 ya mkoa wa Mara ni Ziwa Victoria. Kwa hiyo sisi hatuna ardhi kubwa kwa sababu tuna ziwa eneo kubwa, asilimia 36. Lakini pia asilimia 36.2 ya mkoa wetu wa Mara ni hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa wale ambao wamesoma hesabu, 36 jumlisha 36.2 unapata ngapi?
72.
72.2. Kwa hiyo asilimia ni 100. 100 ukitoa 72.2 unabakia na ngapi?
Na saba.
27.8. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia kwanza mjue kwamba mkoa wa Mara raia, mifugo wanaishi juu ya ardhi yenye ukubwa wa asilimia 27.8. Kwa hiyo tuelewane kwanza kuanzia hapo. Hii inadhihirisha kwamba mkoa wa Mara hauna ardhi ya kutosha. Ni asilimia 27.8 ndiyo pekee tunaogombea sisi wote tulioko hapa. Kwa hiyo leo nimesema huduma zitakazotolewa hapa ni huduma tofauti tofauti, na leo tunazindua, na zoezi hili lina nia ya kusogeza huduma za ardhi kutoka ofisini kwa kamishna, kutoka ofisi za manispaa na kuziweka kwenye viwanja vya Mkendo, ili wale ambao wanakuwa na uoga wa kwenda kwenye hizo ofisi wanaambiwa pengine wewe njoo kesho, ama wengine wanasema unajua ili hati iandaliwe kidogo. Wachaga wanasema shakula ya shonga. Wachaga wanaelewa kule shakula ya shonga kwamba bana we ili upate hati kidogo shakula kidogo. Sasa hapa hadharani hapa hakuna shakula hapa. Hapa ni live. Wewe sema hoja yako, kama kweli utasikilizwa na itafanywa kazi. Lakini pia juzi hapa alikuja katibu mwenezi pale kwenye mkutano, alienda kusalimia kwenye kahawa pale, lakini kila mtu na bango ardhi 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 ardhi. Nikasema yawezekana tuna tatizo kubwa la ardhi kwenye manispaa na mkoa wetu. Nikamwagiza kamishna kuandaa hii kliniki ya ardhi. Sasa nilitarajia pia leo mtakuwa zaidi ya 200 tuliowaona siku hiyo, lakini leo nimeona mmekuwa wachache. Hii inadhihirisha kwamba wako wengine ni wasanii katika kutoa kero kwa viongozi, wanataka kuwatapeli viongozi. Kwa kuwa kama wewe ni kweli unakerekwa na ardhi kwa miaka 6 7, hati yako hujapata, tumekuita hapa bure, hutokei, unasubiri kiongozi aje kila baada ya miaka 2. Maana yake na wewe ni msanii, wewe huna kero genuine. Na sisi pia tunajua namna ya kudili na wasanii. Kwa hiyo mimi nawapongezeni nyie mliojitokeza kuja kueleza kero zenu. Hii kliniki ya ardhi hapa itabaki kwa muda wa siku mpaka Ijumaa.
Tuliwahi kuwa na rejista ya migogoro hii hapa. Sasa na hii raundi itapita rejista nyingine, tupate kitabu kingine. Viongozi wote wanaokuja ndani ya chama, ndani ya serikali, watakapofika ndani ya mkoa huu, ukienda mbele yao kutoa malalamiko, si tutafungua kwamba tarehe fulani, siku fulani tulimsikiliza huyu bwana, jambo lake, haki ilikuwa yake, alipewa. Kwa hiyo kamishna, nakuagiza baada ya ziara ya mkoa wote, kwanza kliniki hii iende wilaya zote. Baada ya ziara ya wilaya zote, ni lazima uniletee kitabu migogoro yote iliyopokelewa na namna ilivyoshughulikiwa. Pale nitakapo na baada ya zoezi hilo, hicho kitabu utakuja kufanya presentation kwangu mimi na kwa wataalamu wangu pale mkoani, na nitaita maafisa ardhi wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote. Katika kitabu hicho nikiona baada ya kupitia, na utanipitisha kesi moja baada ya nyingine. Sisi ndio maana hapa akija mtu akasema hivi namlalamikia fulani, na huyo fulani ataitwa, aseme ajibu, aseme ajibu. Halafu mimi na wataalamu wangu si tunawasikiliza, tunajua, maana sisi akili za kusikiliza tunazo. Tutasema huyu muongo, kila mtu aweke ushahidi wake. Hii ni mali yako na usisumbuliwe kuanzia leo. Hayo ndiyo nayo yataka yafanyike kwenye mikutano huko. Ndio maana nasema mkuu wa wilaya, kwa wiki hii simamia zoezi hili, kwa sababu una upeo mkubwa wa kujua sheria, ili tutoke hapa sio tena tumekuja kama vile kupiga siasa. Tutoke hapa mniambie kesi 10 hizi hapa zilipokelewa tarehe fulani, kesi 7 uamuzi umeisha. Asiyeridhika na uamuzi aende kwenye vyombo vya dola. Kesi 3 tunaomba mkuu tuite tarehe fulani ili tuite mashahidi wa kutosha ili tumalize na kutoa uamuzi. Mimi nataka uamuzi. Hatulengi kumuudhi wala kumfurahisha mtu, tunalenga kutoa uamuzi. Anayepinga uamuzi aende kwenye vyombo vya dola. Si ndio uwazi wenyewe? Si ndio ukweli wenyewe? Basi baada ya maelezo yangu hayo, kliniki hii imezinduliwa na hii taarifa, hii ratiba Musoma MC ni tarehe 21 hadi Ijumaa, tarehe 27 hadi tarehe 1 ni Musoma DC. Kwa hiyo muweke pale pale kwa wananchi stendi pale, msijifiche fiche. Wekeni pale pale matenti yenu kwenye umati wa watu pale pale stendi, na vipaza sauti kama hivi. Huko waliko si wanasikia? Hawapo hapa, lakini ujumbe si unawafikia? Kwani lazima waje hapa? Lakini wajue anayetaka kuleta uongo mbele ya viongozi, hii folder yote hii nitaimeza kichwani. Nasema kiongozi, nipe nafasi nikupe majibu. Halafu nitawaambia huyu hatunamjua huyo. Tarehe fulani alikuja hapa, huyu mbabaishaji. Tumeelewana bwana? Haya, kwa hiyo Tarime tarehe 18 hadi 22 itangazwe kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao. Na mzingatie muda. Mkisema saa 4 muende saa 4. Kwa hiyo tuzingatie muda. Baada ya maneno yangu hayo, kliniki nimefungua.